Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na video ya Mwijaku, Mange Kimambi na Harmonize bana. Moja ya video ambayo imetrendi sana ikimwonyesha Mwijaku akifafanua swala ambayo ilikuwa linaendelea kama ilikuwa kama uvumi ambao ulikuwa unaendelea katika mitandao ya kijamii hasa Instagram, ambao ilikuwa inasemekana yeye na Harmonize ambaye ni Konde Boy hawako sawa, yani wametofautiana kauli. Mwijaku bana, moja ya video hiyo ambayo imetrendi sana na kuzungumzwa na watu wengi ikimwonyesha Mwijaku bana amekuja na kulifafanua swala hilo na kutusanua vitu vya ndani kabisa ambavyo tulikuwa hatuvifahamu. Mange Kimambi naye ameamua kuja kupigilia msumari hapo hapo kwenye swala la Mwijaku kukosana na Harmonize. Lakini tukasema acha tukusogezee moja ya video hii hapa ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii, alafu tuje tumsikie Mange Kimambi alisema nini, aliandika nini kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo.
Mimi nakushauri mambo ya msingi. Leo anaona mimi mpumbavu. Mimi nimesimama na wewe, huna mbele huna nyuma. Leo nakushauri mambo ya msingi, isitokee aibu nyingine. Unaniblock. Oh, ushauri wako Mwijaku okay, nimekushauri tukiwa wawili, tukiwa watatu. Ningekuwa mimi nataka kumtengenezea bifu, nimekutana na P-Funk Mwanza, si ningemwambia haya matukio yote. Lakini nimenyamaza kimya kwa sababu najua ni msanii ninayempenda. Ni msanii ninayempenda.
Nimeongea kwa uchungu.
Nimeongea kwa uchungu. Mimi Harmonize nampenda. Nampenda mno mno. Moyo wangu unauma. Sasa nikiona ameshapata mtu, alafu anataka kuichezea ile bati, naumia. Msifikiri kipindi kile Harmonize anatangatanga na kina Kamshange, anatembea na kina Kamshange, ufikiri mimi nilikuwa napenda. Unakumbuka wakati Harmonize kavimba hivi? Ni kwa sababu ya nyama na Hennessy. Hapa ndo yuko na Kamshange, nikamwambia punguza wanawake, punguza pombe. Punguza wanawake, punguza pombe. Kajala yupo kwenye maisha yake ya mahusiano yake mengine. Ushaona ameposti picha kwa nini? Nitahakikisha anamposti Kajala katika maadili na nitahakikisha anakaa mbali na PAULA. Mimi ni shabiki namba 1 Harmonize. Ani block, asini block, aimbe, asiniimbe, mimi ni shabiki team Konde Gang. Siku akimposti Kajala na nguo zile namshtaki. Akimposti Kajala na nguo za upumbavu tena namshtaki.
Mange Kimambi bana alikuja akaanza kuandika hivi. Aliposti moja ya video hiyo ambayo nimemaliza kukusogezea hapo, kisha akaanza kuandika hivi: Mwijaku ameeleza sababu ya yeye kugombana na Harmonize. Kwa maelezo ya Mwijaku anasema kisa cha ugomvi wake na Harmonize ni sababu alimkataza kuwa na ukaribu na PAULA ili yasitokee kama yale ya zamani ya zimataa sijui nini na nini. Pili, alimwambia Harmonize amkataze Kajala kuposti picha za kuonyesha maungo yake. Harmonize akamwandikia SMS akamwambia mbona anamshauri sana au atakuwa ametumwa na Mwambino ambaye ni Diamond Platnumz. Akamwambia kama unaondoka nenda zako, kisha akamblock WhatsApp na akamunfollow Instagram. Mwijaku huwa anachekesha sana. Maneno ya Mange Kimambi bana. Mwijaku huwa anachekesha sana, akaweka emoji za kucheka. Kwa hiyo wakati anampigia debe Harmonize arudi kwa Kajala, alikuwa anamuona Kajala anavaa madera au mabaibui. Ila hii story ya Harmonize na PAULA, kama hajaitunga hii story bana, tutegemee CONNETION nyingine soon tu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mange Kimambi bana. Lakini wadau mbalimbali na wenyewe walikuja wakaanza kuweka komenti zao, na sisi tukasema isiwe kesi, aje tupitie komenti mbalimbali zilizoandikwa ili tuweze kushare mawazo na watu wote. Wadau walianza kuja hapa, alikuja akaanza kuweka komenti yake na kusema hivi: kusema kweli huyu Rajabu mpaka amlale PAULA ndo atatulia. Yani huyu anaweza kuwa kaka wa Kajala. Awe karibu na PAULA, tusimuone chizi Mwijaku, ipo siku tutamkumbuka jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: Mwijaku ana ujinga, sound mind, ni kichaa sio mlevi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwa Mwijaku kablokiwa na bosi wake. Lakini huyu hapa alikuja akasema sasa anataka wapangie maisha yao, kwa nini anawalisha yeye too much kimbele mbele. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu jamani ndumila, Huyu jamani ndumila kuwili, huyu jamani ndumila kuwili. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hasira za kutimuliwa Atawazushia kila jambo, hasira za kutimuliwa atawazushia kila jambo. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi: Mwijaku sio lolote ila ni porojo. Mwijaku sio lolote ila ni porojo. Amejiingiza kwenye mambo ambayo hayamuhusu. Kajala na PAULA Rajabu wote ni watu wazima, chochote wanachokifanya waache wafanye. Nitakuwa na wasiwasi nikiwa mtu aliyekuwa mwindaji, na hasira za Mwijaku hazitanizuia nisimshangilie Makonde Rajabu na mziki wake. Ni kijana huyu, ni mtu aliyefanikiwa, amejiinua na kujifuta vumbi. Hayo ni maneno ya mdau mmoja. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: kudili na Mwijaku ni sawa sana kudili na nuclear bomb, litakulipua tu, hakuna namna. Ni hana kifua kabisa, yani ni hana kifua kabisa, she is dangerous. Na hayo yote ya Kajala, yeye ndiye alikuwa anashabikia. Sasa Kajala kabadilika nini? Kiuvaaji? Hapana, yeye hakuwa mwaminifu kwa HARMONIZE. Kwa binadamu yeyote lazima amshtukie. HARMONIZE amefanya light discount, bora nusu shari kuliko shari zima. Huyo alikuja akasema hivyo, bora nusu shari kuliko shari zima bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba uzushi tu huo, ila Libaba ni jitu la ovyo sana. Uzushi tu huo, ila Libaba ni jitu la ovyo sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba Mwijaku una ujinga mwingi sana, iwenda tu ni keki. Lakini huyu hapa Mwijaku haishiwi visa, akaweka emoji za kucheka. Mwijaku bana, yeye ni mtu wa visa visa, yani haishiwi visa. Lakini huyu hapa alikuja akatagi na kusema bomu la nuclear akaweka emoji za kucheka bana. Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.